Waziri wa Elimu George Magoha, mtazamaji, amesema kwamba serikali haina nia ya kubadilisha tena kalenda ya shule kwa muhula huu. Waziri wa Elimu aidha amewahakikishia wazazi usalama wa watoto wao wanapojiandaa kurudi shuleni hapo kesho, huku akisema kwamba hakuna haja ya kuwa na hofu yoyote shuleni licha ya kuwa kuna kaunti na maeneo bunge manne ambako uchaguzi ungali kufanywa. Fatma Bugu ana taarifa kwa kina kutoka Mombasa.
Pilkapilka za kurejea shuleni zinaendelea kote nchini, shule zikitarajiwa kufunguliwa Alhamisi.
Children are coming back tomorrow. There's total peace and tranquility. Security, you see chiefs and policemen all over.
Huku hali ya wasiwasi ikiendelea kushuhudiwa nchini kutokana na upepo wa siasa unaovuma, wazazi wamelazimika kuwarejesha wana wao shuleni.
Lakini wametupa wakati mgumu sana ni sababu mwanzo hiyo juzi kwa gari zimejaa full zote. Kufikia saa 8 ikabidi wazazi wote waje waanze tena kubadilisha tarehe ya leo.
Fair, sisi tumefanya kuomba. Na sasa hizo unaomba mtu siku mbili, siku tatu, mtu anataka pesa yake. Hali is so hard.
Wizara ya Elimu imekuwa ikibadilisha tarehe ya kufunguliwa kwa shule, jambo ambalo wazazi na wasimamizi wa vituo vya mabasi wamelitaja kama kuwakanganya na kuwataabisha.
Ndio sababu leo tunapata gari zetu zingine zimejaa, na hata leo pia kuna wazazi wengine bado wana wasiwasi kulingana na mambo ya uchaguzi.
Natutesa sana na hii maneno ya funga fungua. Tafadhali utupatie kalenda ile ambayo sisi wazazi tunaweza tukaelewa.
Hata watoto wenyewe hawajui wanaenda kusoma nini, juu kama ni term unaweza sikia watoto hata wameenda wiki 3 wanakuja half term.
We've had to cancel our tickets on and off. Like for kids who are going to do exams, staying at home for 2 weeks, it's a big challenge because you see we may lose a lot.
Wasimamizi wa vituo vya mabasi wamelazimika kukata shughuli za usafiri katika maeneo ya Migori na Kisumu kwa hofu ya usalama.
Hata tumekuwa katika kwa station zingine hawataki kurelease magari zipeleke watoto wetu. Wanahofia ya kwamba magari zitaenda kupigwa mawe kule Kisumu.
Na japo uchaguzi bado unatarajiwa kufanyika katika kaunti kama Kakamega na Mombasa pamoja na maeneo bunge manne, Wizara ya Elimu imetoa mwelekeo kuhusu kutumika kwa shule kama vituo vya kupiga kura. Magoha amesema kuwa ataishawishi tume ya IEBC kubadilisha vituo hivyo hadi katika vyuo vikuu kuhakikisha haivurugi masomo ya wanafunzi katika shule za sekondari na msingi.
We are not going to ask our children in boarding schools to go home again. It is far much wiser to ensure that the children who are in boarding school remain in boarding school and do other things and avoid the classrooms where the voting will be taking place.
We'd just like to urge the government to be able to put security for our kids who are going back to school, so that at least even us as parents, as we release them to go to school, we feel safe.
Kufikia sasa, kwa mujibu wa Wizara ya Elimu, ukamilishaji wa ujenzi wa madarasa sekondari junior umefikia 75%. Haya yanajiri huku wanafunzi wa gredi 6 wakipewa fursa ya kuchagua shule za sekondari wanazotaka kuingia. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.